Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika tamasha kubwa la mbio za baiskeli na ngoma za asili zitakazoshirikisha makundi mawili maarufu mkoani Simiyu yanayojulikana kwa jina la Wagika na Wagalu.
Tamasha hilo ambalo linatarajia kufanyika Agosti 6 mwaka huu mkoani hapa litashirikisha waendesha baiskeli kutoka mikoa mbalimbali nchini, ambapo litajumuisha mbio za baiskeli kwa upande wa wanaume, wanawake na watu wenye ulemavu. Tamasha hilo litajumuisha mashindano ya ngoma za asili kwa kushirikisha makundi maarufu mkoani hapa yanayojulikana kwa jina la Wagika na Wagalu. Akizungumzia maandalizi ya tamasha hilo, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amesema tamasha hilo ni mwendelezo wa mikakati ya mkoa huo kufanya utamaduni kuwa fursa kwa vijana.
Matarajio yetu, matarajio yangu na yaliyo yetu sisi ambao ni viongozi, tunaamini kwamba sisi kama mkoa tunao utamaduni wetu, tunayo sanaa yetu, lakini tunavyo vipaji vyetu kwenye makundi tofauti. Kama mkoa wa Simiyu tunatarajia sasa hatutakuwa na ngoma za bure wala ngoma za kienyeji kienyeji hivi, na kila kipaji cha mtu kitatambulika. Festival atakuwa ni Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, na yeye atafika Simiyu tarehe 5 kwa ajili ya kushiriki tukio hili tarehe 6.
Wadhamini wa tamasha hilo, kampuni ya Jambo Food Product, wamesema wataendelea kufadhili mashindano mbalimbali mkoani Simiyu ili kuwawezesha vijana kufikia ndoto zao.
Tutatoa pikipiki. Hiyo ndio zawadi ya kwanza ambayo tutatoa. Lakini pia mshindi wa pili tutampa milioni 1. Mshindi wa tatu tutampa 500,000. Mshindi wa nne tutampa 300,000.
Wanaume wataenda kilomita 200, upande wa wanawake wataenda kilomita 80, na upande wa walemavu wao wataenda kilomita 5.
Ripoti michezo na burudani kutoka mkoani Simiyu, Aidan Mhando, Channel 10.